Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa hakuna siku katika siku ambazo kila mmoja ataondoka na furaha moyoni mwake kama siku ya leo ambayo watu wamejituma kuchangia katika harakati za dini kwa njia ya mnada, kwa mashindano na kwa bashasha. Kila mmoja amefurahi, aliyotoa kafurahi, aliyosikiliza kafurahi. Na unapofanya kazi ya dini katika mazingira kama haya, hata ajira kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitendo cha nia yetu kutokudhihirisha madhaifu yetu ya kujiona kwamba hatuna, tukatoa hali ya kuwa tunahitajia, basi Mwenyezi Mungu atupe badala hicho tulichokitoa,
Amin.
na iwe ni sababu ya kufungukiwa katika mambo yetu yote. Asipatikane hata mmoja mwenye dhiki ya maisha, ila Mwenyezi Mungu alete faraja kwetu sisi na kutunufaisha katika maisha hapa duniani na akhera inshallah.
Amin.
Ndugu zangu, katika dibaji yangu nimeanza na aya ya Mwenyezi Mungu iliyopo katika Suratul Isra aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe kwa kusema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe kwamba ni mtakasifu aliyotakasika, asiyokuwa na mapungufu katika kauli zake, kwa utukufu ambao aliofanya wa kumsafirisha mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya usiku tu, kumtoa katika msikiti wa Maka mpaka kumpeleka Baitul Muqaddas, na baada ya hapo akaenda mpaka Wasidratul Muntaha, huko mahala ambapo alipokomea Nabiullahi nani alipokomea Jibril alayhi salam wakati akimsindikiza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuonana na Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akampa zawadi ya yeye pamoja na umma wake waje watekeleze ibada ya swala tano. Tukio hilo limefanyika ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rajab. Kila anayeswali ajue asili ya swala yake imetokana na tukio la safari ya mtume iliyofanyika ndani ya mwezi huu, na ndipo Mwenyezi Mungu akamfaradhishia mtume pamoja na umma wake waswali swala tano kwa siku. Kwa hiyo asli ya swala yetu hii subhi, adhuhuri, al-asri, maghribi, isha imepatikana ndani ya mwezi huu wa Rajab, na si kwa Jibril kuteremka kwa mtume kama alivyoteremka katika mambo mengine. Mambo mengine yote katika Uislamu Jibril alayhi salam alikuwa akiyateremsha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akimpa maelezo ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anakuamrisha hivi, Mwenyezi Mungu anakuamrisha waambie waumini wako wafanye hivi.
Mwenyezi Mungu ameamrisha zaka, ameamrisha somo, ameamrisha hija, yote hayo alikuwa anakuja Jibril hapa duniani anamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ibada ya swala Mwenyezi Mungu hakutaka ipitie katika mkono wa yoyote. Kwa heshima ya Mtume na kwa heshima ya ibada hii ya swala, Mwenyezi Mungu alihitajia Mtume aende mwenyewe na amkabidhi mwenyewe kwa kauli yake. Hata kibinadamu anapokuja mtu akakutumia ujumbe, nenda kwa fulani kamwambie hivi, na huyo fulani akaja mwenyewe akakwambia, ndugu yangu nina moja mbili tatu, ujumbe upi wenye uzito?
Kuja mwenyewe.
Mfano, nataka kuozesha binti yangu, na wewe unaamini kwamba ni mtu wangu na jamaa yangu na ndugu wa karibu. Kukutumia ujumbe tu, nendeni kamwambie shekhe fulani, kamwambie mama fulani, siku fulani nina jambo nyumbani kwangu, na ukiona mimi mwenyewe nimekuja nyumbani kwako, salamu alaykum, na nimekuja kukupa taarifa, naomba ushiriki wako wa tukio fulani siku fulani, lipi lenye uzito zaidi?
Kuja mwenyewe.
La kuja mwenyewe. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyohitajia ibada hii ya swala kwa uzito wake, aende akakabidhiwe mwenyewe as-sadiqu al-amin, mtume mkweli mwaminifu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu itapofika tarehe 26 ya kuamkia 27, 16, 17, 26, 27, huwa tuna kawaida ya kutoa mialiko kwa Waislamu misikitini kuwaomba waje washiriki ibada hii ya kusikiliza kisa cha Miiraji, na kuombeni safari hii tujiandae kwamba siku hiyo ya Miiraji tutakapotoa matangazo nitakuombeni sana bila kujali. Hivi niulize wana Amidu, mnaishi huku, hamjawahi kuja shughuli za usiku mjini, labda kuna send off ya mtu fulani, si party ya mtu fulani, hamjaja huko na mkatoka saa 6 usiku? Si inawezekana kabisa hii. Sasa ninakuombeni safari hii insha Allah, mjiandae mapema ili tutakapotoa taarifa basi mje kwa wingi tusikilize kisa hicho, kisa ambacho kimeshaeleza mambo yote yanayohusu Uislamu. Kila mmoja anajijua mwenyewe kwa tabia zake. Hakuna haja ya kuambiwa tabia yako. Hata kama ukiambiwa kwa mtu kuona atakuwa bado ni muongo. Hivi kukaa baa ndio umekunywa pombe? Na lakini haitokei mtu kwenda kukaa baa alafu akatangazwa na anakunywa pombe. Kwa hiyo kila mmoja anajijua yeye mwenyewe. Kile kisa ndicho kitakachokufanya ujiangalie mwenyewe kuanzia utosini mpaka unyayoni, kwa namna maelekezo yaliyopo katika kisa kile. Njoo usikie mwenyewe, wala usihadithiwe na mtu yoyote. Kama una tabia ya uongo utakuja kuona waongo Mtume ameonyeshwa wanafanya nini. Kama ni mtu mzushi basi utaonekana. Kama ni mla riba, na huu ndio ugonjwa ulioenea kwa watu kutafuta maisha ya nguvu, kutaka waonekane ni watu wenye hali ya juu, wanajiingiza kwenye mikopo ya riba. Mikopo ya riba, Muislamu anakwenda kufanya biashara hiyo mikopo nini ya riba? Ni biashara mbaya sana. Mtakuja kuona wala riba. Miongoni mwa matukio ya wala riba ni kule kuonekana Wanakula makaa ya moto, ndiyo nini chakula chao, wanabugia makaa nini ya moto. Lakini Mtume anasema dhambi iliyo ndogo sana kwa mla riba. Riba ina dhambi kubwa sana, lakini iliyo ndogo kuliko dhambi zote zinazotokana na riba ni sawa na mtu kutembea na mama yake aliyomzaa. Linaingiaje akilini mama yako aliyokuzaa halafu ndio unatembea naye, inakuwaje? Ni dhambi ndogo hii? Sasa hiyo ndio dhambi ndogo. Mje msikie kina mama wale wenye tabia kuwa kujitia mazoea. Nyie baba yenu akija mwambieni nimekwenda mjini. Wakati ulikuwa naye mpaka asubuhi, mmesalimiana mpaka mmeagana, hukumwambia kama una safari ya mjini. Inafika saa 5 baba yenu akija akiwauliza, mwambie nimekwenda wapi? Mjini. Wewe ni maluuni kuanzia unapotoka mpaka utakaporudi. Laana tupu. Mtume anasema pepo ya mtu ipo chini ya nyayo za wazazi wake, lakini pepo ya mke ipo chini ya ridhaa nani? Ya mume wake. Mama wa Kiislamu, swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, nenda hija hata mara milioni 1 kwa uwezo wako, lakini madhali hauna heshima kwa mume wako, unamdharau mume wako, unazungumza lugha mbaya na mume wako, unamfokea mume wako, unamtukana mume wako, haramu pepo Mwenyezi Mungu utaiona, utakuja kusikia kwenye habari hizo.
Swalieni Mtume kina mama.
Kwa hiyo kuna mambo mengi tujitahidi tutakapoambia insha Allah, badala kila mmoja kuja na bodaboda yake shilingi 2000 kwenda 2000 kurudi, mkitafuta kakosta hivi mkamwambia bana kuna dili la kutupeleka mjini na kurudi, tutalipia shilingi 2000, kosta itakuja itapaki hapo na mtakuja kwa wingi. Tusemeni insha Allah. Jambo la pili, nitumie fursa hii kuwatangazia Waislamu wote wakata Mufti Simba, pamoja na kuwaalika na kuwashirikisha kama mtaona inafaa, kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 3 Masjid Mufti Simba, kama ilivyo ada na desturi yake, kila ifikapo mwezi wa Shaabani huwa tunaadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lingine la msingi limeongezeka, huwa ni siku ya hauli ya kumrehemu kiongozi wetu, mzee wetu, mlezi wetu almarhum Mufti Issa Shaaban Simba. Haya mambo yote ni yetu. Ushiriki wenu ni muhimu kwa hali na mali. Twende na dhana ile ile, kama uliwe kwenda mjini pati kwa ajili ya pati, basi kwenda mjini kwa ajili ya maulidi ni bora zaidi kuliko kwenda kwenye nini? Kwenye pati. Utakwenda kwenye pati kwa kujionyesha kwamba na mimi siku binti yangu akiolewa nikiwaalika wataacha kuja. Ni mambo hapa duniani, lakini mtume wako huyu mpaka kiyama atasimama akutaje kwa jina Allah, naomba fulani bin fulani, fulani binti fulani ni umma wangu na walifanya mambo ya kheri kwa moja mbili tatu. Kwa hiyo kutoka kwa ajili ya mtume ni jambo bora zaidi kuliko kutoka kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tarehe hiyo tutafanya maulidi saa 7 Jumamosi hiyo itakuwa ni kisomo cha hauli pale kwa marehemu Mufti Simba, na usiku saa 3 kisomo cha nini? Cha maulidi. Kwa kuwa tukio hilo linafanyika makao makuu na mimi ndio kiongozi wenu wote, Nimependa jambo hili lisimamiwe kwa kuchangiwa na watu wa pale pale Majengo, lakini nisifunge milango kwamba Muislamu yoyote atakayeona anaweza akachangia hata kuni, akachangia hata mkaa, akaja hata na debe la kitunguu, akaja sio na mafuta chupa moja, kwa kuonyesha ushirikiano, basi naomba msijiziwie, msijiziwie inshallah. Lakini kwa kauli hii naomba nirejee kama nilivyosema katika mzunguko wa awamu iliyopita tulipokuwa pale masjidi, ilikuwa ni Kadiria, Masjid Kadiria. Nilisema na ninawaambia Sheikh Hamidu, hapa ni msikitini, ndio kituo kikuu cha nini cha Uislamu, na mwenye Uislamu ni Mtume Muhammad, na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa kama tunaweza kusherehekea miaka 40 ya uhuru, miaka 50 ya chama fulani, sijui nini nini nini, na tunapata mapumziko, hatuendi makazini, na watu wanaandaa na t-shirt za kuonyesha kwamba leo hii ni sikukuu fulani ya wafanyakazi, sio watu gani. Kama hilo linafanywa na linawezekana duniani, kwa nini la Mtume likwame? Kwa hiyo nilitoa maelekezo na maagizo kwamba mwakani tukiwa hai, utakapothibiti tu mfungo sita, nitaomba yafuatayo. Kwanza, kata kama kata lazima tusome maulidi ya nini ya kata. Lazima isomwe maulidi kubwa nini ya kata. Lakini pili, malezi aliyotuacha nayo marehemu Mufti Simba ilikuwa kina mama kupitia madrasa zao walikuwa wanafanya maulidi na wanawaalika kina mama wenzao. Najua inawezekana pasiwe na uwezekano wa kila msikiti kina mama kufanya maulidi yao. Niombe kwamba tutapofanya maulidi ya kata ya majumuu, basi na kina mama wa kata nzima muandae na nyinyi nini maulidi, kwa sababu tunamsherehekea amezaliwa na mama mwenzenu na ndiyo muombezi wetu siku ya nini ya Kiyama. Kwa hiyo baada ya maulidi ya kata kwa kina baba na kata kwa kina mama, kitakachofuata ni maulidi za kila msikiti, hata kama ni kuandaa maji ya kunywa tu, ili mradi watu waje wamwadhimishe Mtume katika uwanja huu. Hii ya humu ndani tu wachache wachache sawa, lakini si sawa. Tutahitaji wanabushushu wote, na tutaalika misikiti mingine yote kwa tarehe tutakapokuwa hai, kwamba tarehe fulani siku fulani ni sherehe ya maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Masjidi Rahmani Bushushu. Wote tunakuja kwa ajili ya nini? Ya kumsifu Mtume. Lazima tulete nuru katika eneo hili. Tukimkaribisha rasmi Mtume akaja kama waumini, tukafanya hapo hadharani shughuli za maulidi, basi baraka itaenea katika eneo letu la nini? La Bushushu. Kwa sababu Mtume ni nani? Ni nuru. Sasa kama mahala hapajaletwa umeme, panaweza kuwa na nuru? REA wanafanya kazi ya kusambaza umeme kila kijiji, na vijiji vinachangamka kukuletwa nini? Huduma ya umeme. Sasa naamini tukiandaa mazingira ya kumkaribisha Mtume hapa Bushushu, ni sawa sana kuja kuweka nini? Kuweka taa za nini? Za umeme katika mabarabara yetu. Atatoka kila Muislamu nyumbani kwake, atakuja kwenye nuru, atarudi na nini? Na nuru. Kwa hiyo ninaamini mafanikio yatapatikana kuanzia mwaka ujao, na msikiti huu na eneo hili halitokuwa kama jinsi lilivyo hivi sasa. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo jambo la mwisho, napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya viongozi Wa msikiti huu wa Rahmani Bushushu muda mrefu baada ya kuondoka Ustadhi Ali Rashid tuliokuwa naye, watoto walikaa majumbani wakakosa elimu yao ya dini, lakini kwa kushirikiana na viongozi, uhitaji wa kuwepo kwa mwalimu ulikuwepo. Na kabla sijafanya majukumu ya kuwasiliana na mwalimu, kutokana na kiu ya viongozi wa huku, basi wao wenyewe walianza kutangulia kabla na kuja kusikia tu bana kuna moja mbili tatu. Nasema yote ni kheri. Sasa tumekuja na mwalimu leo kuja kumkabidhi rasmi. Mwalimu huyu ni kijana mzaliwa wa hapa hapa Shinyanga, makuzi yake ni ya hapa hapa Shinyanga, amesoma chini ya mikono yetu hapa hapa Shinyanga, akiwa ni mwanafunzi wangu, akiwa ni mwanafunzi wa Sheikh Zaidi, akiwa ni mwanafunzi wa marehemu Sheikh Hamisi, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Hatuna mashaka naye kwa tabia, hatuna mashaka naye kwa ilmu, hatuna mashaka naye kwamba anaweza kuleta utata wa aina yoyote. Alikuwa anasomesha Dar es Salaam. Baada ya kumaliza masomo yake hapa, alienda kupata masomo ya juu ya elimu ya dini Dar es Salaam katika chuo cha Chang'ombe. Na baada ya kusoma Chang'ombe kwa miaka aliyosoma, aliendelea kupata elimu yake ya dini kwa mashehe mbalimbali huko huko Dar es Salaam. Akakabidhiwa msikiti, akawa ni kiongozi wa msikiti, akapewa nyumba hapo hapo, na akawa na madrasa kubwa tu, na ametoa wanafunzi wengi. Alipenda aishi Dar es Salaam, lakini baada ya kusikia tunahangaika kuhusu walimu, amekubali kuachana na maisha yapi ya Dar es Salaam na kuja kutoa mchango wake mahala alipozaliwa.
Takbir.
Kwa hiyo ninakukabidhini mwalimu na ninakuombeni mumpokee kwa mikono miwili. Ninaamini kwa kuwa anatokana na sisi, itakuwa rahisi kujua kuna nini, ili kwa pamoja tuweze kufanya nini, kujadili na kutatua litakaloweza kujitokeza. Kwa hiyo wito wangu kwenu wazazi, wale vijana wetu, watoto wetu ambao walikuwa wakisoma, basi walisimama kwa sababu ya kutokuwa na mwalimu. Ninaomba viongozi kina baba, viongozi kina mama, na hasa kina mama, kwa kuwa ndio wazazi, mnalea wajukuu na watoto mnao katika majumba yenu. Sasa mje kuwasajili hapa kwa mwalimu ili aanze kazi ya kufundisha. Kama atafanikiwa, na ninavyoamini mabadiliko ya haraka yatapatikana kutokana na mfumo wa namna alivyosoma yeye na namna alivyojiendeleza kielimu, mafanikio kwa watoto wetu yatakuwa makubwa na ya haraka zaidi. Kwa hiyo nitawaomba kina mama na kina baba, watoto walikuwa wakisoma hapa, mnafahamu walipo, hakikisheni mnawakusanya ili waje wasome, masjidi endelee kuwa na nini na uhai. Na Qur'ani inaposomwa mahala ndipo huwa baraka inakuwepo mahala hapo.
Ndipo hata kwa wazazi matatizo makubwa na mazito yanafanya nini? Yanatoka kwa wale watoto kuja msikitini wakakaa mbele ya ustadhi wao, anakaa audhu billahi minashaitani rajim. Watoto wote maskini ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, hawana dhambi, wako safi, kila siku audhu billahi minashaitani rajim. Huyo shetani katika eneo hili atakuwepo. Suratu Ikhlas zitasoma ambazo ni kinga ya mji. Kwa hiyo tunaamini kwamba baraka na nuru katika eneo letu sasa la Bushushu itarudi na itaendelea zaidi na zaidi na zaidi. Kaondoka mjini, kaacha maisha ya mjini kwenye magari ya mwendo kasi, ma flyover kibao, lakini anarudi Shinyanga. Yaani nimemtafakari sana, nimemfikiria sana mtu kutoka mahala ambako amepazoea tangu kukua kwake mpaka ameoa mpaka ana watoto, anaamua kuja kuishi wapi? Shinyanga. Ni mtu ambaye ameonyesha ana nia ya dhati, na sisi tunamwombea dua kwa sababu tunaamini kule imetuachia sadaka jari ya wajukuu zetu hapo kule, na hapa tutaendelea kufanya nini? Kuvuna. Alhamdulillah. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na amwezeshe kwa kazi hii, kitongoji hichi cha Bushushu kiwe kama ilivyo eneo la Majengo na nini na Kambarage. Kwa hiyo sasa naomba nimsimamishe Ustadh Rajab asimame, mumuone, ndiyo mwalimu wenu mtakayekuwa naye hapa. Naombeni mumpe ushirikiano, mwenye kumheshimu, mwenye kumkirimu mwana wa zuoni. Ukimkirimu mzazi wako, baba na mama, na kumkirimu mwana wa chuoni, Mtume anasema mwenye kuwakirimu mwana wa zuoni anakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno sio ya utani, na ndio maana wenzetu sisi tunashindwa kutumia hadithi hii vizuri. Mtume anasema akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya, wakirimuni wana wazuoni kwa sababu wao ndio warithi wa nani? Wa mitume. Wamerithi nini? Wamerithi kazi aliyofanya mtume ya kuwafundisha watu kumjua Mungu wao. Hadithi hii Kiislamu si dhambi. Tunawasikia wenzetu wasiokuwa Waislamu anaposema kiongozi wao mtumishi wa Mungu kwa jina rasmi wanavyoitwa, kwa jina tu la mtumishi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, basi anasema anakuwa amemkirimu Mungu na nani? Na mtume. Na mwenye kuwadhalilisha na kuwadharau ni sana kama amemdhalilisha Mungu na nani? Na mtume. Sasa ni muombe Ustadh Rajab asimame muone, na baada ya hapo tukimaliza mambo yetu, baada ya kumkabidhi, ina maana Waislamu wa hapa sasa chini ya uongozi wenu, kina baba na kina mama, mtakaa naye mratibu nini afanye na aanze lini, kwa sababu ndio amekwisha kuja hivyo tayari. Hatukupenda baada ya kufika Jumaa ngapi ile Jumanne si Jumatano tuanze kumzungusha. Watu walikuwa kwenye mambo yao mengi, tukasema hapana, atulie, tuje tumkabidhi siku nini ya Jumapili, ambayo mna bahati nzuri kuna shughuli katika msikiti huu. Ustadh Rajab, ni kuombe usimame, Waislamu wa hapa Bushushu wa kufahamu Na ndio tunaukabidhi kwao. Usiwe na mashaka yoyote na hapa, kwa sababu mimi au Sheikh Zaidi hatuwezi kukupeleka mahala pa kwenda kukuangamiza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wa Bushushu tunawajua, katika watu wa karimu. Si umeona hapa eh? Si umeona kina mama walivyochangamka? Hivi ndio maisha yao yalivyokuwa. Wanazuoni wao ni wepesi, wana ukarimu wa hali ya juu. Kwa hiyo ninaamini kabisa nimekuleta mahala salama, kwenye mikono salama. Naomba usimame, Waislamu wakuone.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Una kalima? Hapana. Basi inshallah ndiyo huyu ustadhi wetu Ustadhi Rajab Hassan, mzaliwa wa hapa hapa Shinyanga, ni mwanafunzi wetu wa hapo hapo Majengo, na ninakumbuka alikuwa ndio kaka nini wa madrasa, si ndio? Kaka mkuu. Hawa kina baba baadhi yao wanamfahamu, kwa hivyo wana Hamisi, anaweza Hamisi akazungumza wasifu wake kwa wenzake, lakini huko yupo Mama Isa, muulizeni huyo, atawaambia kuhusu Rajabu ni nani, atawafidisha. Mimi ninaamini tutatembea kifua kipana katika mji wa Shinyanga kwa.